Karibu sana mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa Radio, EastAfricaTV. Mimi naitwa Arbogast Miaruko. Leo kuletea taarifa kuhusiana na entertainment ambapo story kubwa kwa mitandao ya kijamii ni birthday ya Shilole, birthday ambayo imeambatana na jambo kubwa la mahusiano. Unaweza ukasema mahusiano yaliyofufuka baada ya kuzimika muda mrefu kidogo, miaka 11 imepita tangu mahusiano hayo yazimike, lakini sasa yamefufuka na Shilole sasa yupo kwenye penzi zito na mpiga picha aitwaye Romy. Mchongo uko hivi, Romy mwenyewe amethibitisha kupitia Instagram yake, ametuweka wazi kwa kusema mapenzi ya kweli hayafi, na ameandika ukurasa mrefu sana, anasema huu msemo leo umejidhihirisha kwenye maisha yangu na kunifanya niamini karibu kwenye kila msemo wa wahenga. Nakumbuka ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2009 ndipo nilikutana kwa mara ya kwanza na Zuena kwa Shilole mjini Tanga. Nakumbuka alikuwa bado ni muigizaji, lakini ndio alikuwa mbioni kujiunga kwenye mziki. Kipindi hiko bado hakuwa na jina alilonalo hivi sasa. Nafasi alionayo sasa kwenye jamii, bado alionekana ni mpambanaji wa kutaka kufikia malengo yake. Alikuwa na ndoto kubwa sana ambayo sasa naiona kwa 90% imetimia. Anyway, tuachane na hayo, let's get back to the point. Basi bwana, kule kule Tanga tukaanzisha mahusiano kwa kuwa wote tulikuwa Tanga kikazi. Basi tukarudi Dar es Salaam na kuanza maisha kama wapenzi, kwa kuwa kipindi hicho hakukuwa na Insta wala WhatsApp. Basi mapenzi yetu wala hayakuwa gunzo na tuliishi kwa upendo mkubwa sana mitaa ya Kinondoni. Muda ulienda sana, karibuni tulifikisha mwaka, ndipo mambo yakaanza kubadilika. Mimi nilikuwa sina kazi nzuri wala mbaya, na Zuena alikuwa na majukumu mengi ya kifamilia kiasi kwamba kama mtoto wa kiume kuna baadhi ya vitu nikawa na feli kuvitimiza. Zuena akawa anaenda lesi sana ili azibe panapovuja, na sikuwa na mlaumu kwa sababu alikuwa na watoto wawili, Rahma na Joy. Mwisho wa siku sikuwa na jinsi, ilibidi niachane na Zuena japokuwa nampenda sana, kwa maana sikuwa na uwezo wa kusimama kama mwanaume. Nilikuwa bado na akili za utoto sana, na Zuena naye asingeweza kukubali kuizima ndoto yake ya kuja kuwa mtu mkubwa zaidi kwenye jamii, kwa maana kila kukicha ndio kitu alikuwa anawaza. Tuliachana japo tulipendana sana, tuliachana kwa shingo upande. Basi kila mtu akashika njia yake. Siku, miezi, miaka ikakatika bila mimi kuonana na Zuena wala kumsikia. Na hisi hata upande wake ilikuwa hivyo. Kiukweli nikakata tamaa kabisa kabisa, kama kuna siku mimi tena nitakuja kuwa na Zuena. Basi maisha yakaendelea, nikasahau. Siku ya siku nimekaa naona video kwenye runinga, nikaangalia mwimbaji ni Zuena, nyimbo inaitwa Nakomaa na Jiji. Nikajisemea moyoni, huyu si ni yule mwanamke wangu? Basi bwana, jina lake likaanza kuwa kubwa sana, kila kona, kila sehemu, na watu wakawa wanamuita Shilole au Shishi. Basi nikawa naumia moyoni kuona mwanamke niliyempenda kwa dhati amepanda levo kiasi cha kwamba nashindwa hata kumfikia kabisa. Picha likaanza, Shilole amekuwa star mkubwa, kwa hiyo kila kitu chake kikawa hadharani, kuanzia maisha yake mpaka mahusiano yake yakawa sio siri tena. Kitendo hicho kilizidi kuniumiza sana sana. Basi nikakata tamaa, kwa maana maisha yangu na yake yalikuwa tofauti kabisa kwa wakati huo. Hata nao hang nao kipindi hicho sikuwa nawaza kama siku moja naweza kumfikia hata kwa salamu tu. Basi nikajiangalia, sina kipaji cha kuimba wala kuigiza. Kipi nitafanya ili niwe naye karibu? Kwa maana kiu yangu ilikuwa ni kukutana naye angalau anione kama nipo. Halafu nilikuwa natamani kujua akiniona atareact vipi, labda atakuwa bado ana mapenzi na mimi. Nikaona njia pekee ni kuingia kwenye upigaji wa picha, niwe nyuma ya kamera, angalau labda ipo siku nitamuona. Mungu si Athumani. Nikakutana na Aunt Ezekiel. Kipindi hicho movies ndo ziko hot. Akaniamini, nikawa nafanya naye kazi, ila akilini nawaza siku moja nitakutana na Shilole, atasemaje? Je, anti nikimwambia kuwa nilikuwa na mahusiano na Shishi ataniamini? Nani ataamini? Kwa sababu Shishi ni star sana. Nikapiga moyo konde, nikasema anyway, acha tuone. Siku ya siku bana, anti akapata show Mtwara. Nakumbuka ilikuwa inaitwa Harmon Tour, na katika listi ya wasanii Shishi naye alikuwepo. Nikasema yes, acha nikajue mbivu na mbichi. Tukafika Mtwara, mara pap, Shishi huyo hapa. Kwa kweli alishtuka sana, tukasalimiana vizuri sana, alafu akaniuliza, Romy, mbona kama huna raha? Kipindi hicho maisha kwangu bado hayajakaa sawa kabisa, nahangaika tu huku na huku, walau angalau basi. Nikamjibu maisha yananitatiza sana. Akanipa pole, lakini hakuonyesha dalili yoyote ya kimapenzi kwangu. Tulikaa Mtwara siku 5 hivi, hakuna kilichotokea kati yetu. Basi kuanzia hapo ndio nikasema basi tena, acha niendelee na maisha yangu. Nikabahatika kuoa na yeye akaolewa. Tukawa ni marafiki kikazi. Akiwa na shida ya picha ananipa madili, tukashauriana kwenye maisha na tunasapotiana. Kipindi hicho miaka imeshapita zaidi ya 7 na penzi letu likabaki historia.
Wala hakuna aliyewahi kujua kama mimi na Shishi tumewahi kuwa wapenzi zaidi ya marafiki zangu wa karibu sana kama Prince HDV. Basi maisha yakaenda, miaka kama miwili baadaye ndoa yake ikavunjika. Basi kwa kuwa kipindi hicho mimi nilikuwa karibu naye, kwa maana tulikuwa na project ya nyimbo yake mpya inaitwa Pindua Meza, basi na mimi muda sio mrefu ndoa yangu nayo ikavunjika. Wote tukawa mabachela, tuko focused na kazi zaidi, na takribani miezi 6 since tulipokuwa hatuna ndoa. Siku hiyo tukakaa tukakumbuka mbali sana tulipotoka, alafu tukakumbuka hata kuachana kwetu sio kwamba tuligombana, ni ugumu wa maisha tu. Ukiangalia yeye sasa hivi ndoto yake imeshakuwa kweli, na mimi pia hali kadhalika, sio Romi wa zamani. Ndoto yangu pia imetimia ya kuwa na kampuni ya production kubwa. Nikamuuliza Zuu, nini kinazuia mimi na wewe kuwa wapenzi kama maisha tumeshayatafuta na sasa tumeyapata? Wewe uko single na mimi niko single. Let us be. Labda Mungu ana kusudi lake ndani yetu. Kwa nini tuachane karibuni miaka 11 iliyopita, then leo from nowhere tunakutana katika situation kama hii? And guess what? Now tuko na maisha ya furaha na amani. Mungu anatupigania kila kukicha na tunazidi kupendana kila siku. Nichukue nafasi hii ya siku yako ya kuzaliwa Shilole kukwambia kuwa nakupenda sana darling. Na nashukuru Mungu kwa kutukutanisha tena kwenye maisha yetu ikiwa kila mmoja ameshatimiza malengo yake. Najua umepitia mengi na mimi nimepitia na kufanya vingi, ila leo napenda kutangazia umma kuwa I am a new Romy, new everything, na Mungu anisimamie. Happy birthday Zuena wa Romy. Huu ni ujumbe wa Romy ambaye ni mpiga picha kwenda kwa Shilole, Shishi Trump, Shishi Donald, Shishi kila kitu. Shishi Food. Huyo ni Shilole ambaye ameandikiwa ujumbe huo na mpenzi wake Romy. Miaka 11 iliyopita, kwa maana ya kuanzia 2009 walikuwa wapenzi, wakadumu kwa takriban mwaka mmoja hivi kama ambavyo Romy ametusimulia hapo, lakini mambo hayakwenda sawa, wakaachana. Miaka imepita na sasa tena wamerudiana baada ya ndoa ya Shilole na Uchebe kuvunjika, na Romy naye ndoa yake na mpenzi wake ambaye hajamtaja kwenye hii story, na nao ndoa yao ikavunjika kwenye project ambayo amesema alikuwa anafanya Shilole ya Pindua Meza, ngoma yake hiyo ambayo iliandikwa na Baba Levo. Lakini mwisho wa siku sasa wako pamoja. Sisi tuwatakie kila la heri, hususan Shilole kwenye siku yako ya kuzaliwa, all the best, kila la heri katika kila ambacho unakifanya.